Kwa hiyo katika vijana watatu waliokuja jana, huyu ni mmoja wao?
Eh, ndio huyu hapa mmoja wao.
Basi sawa. Mimi nataka tufanye kitu kimoja. Nitairudia interview na watakafanikiwa kucheza vizuri, nitawapitisha mimi mwenyewe.
Ah, mjomba, usijisumbue hata kidogo yani. Huyu hajui kucheza, yani hata robo hajui kucheza. Akicheza hapa unaweza kutema mate pembeni. Yaani anatia aibu. Yaani anacheza lakini aibu unaona wewe. Usimuruhusu tu acheze huyu.
Bala. Wewe ndio kiongozi hapa au mimi?
Wewe hapo.
Sasa mimi ndo nimesema interview inarudiwa na atakayecheza vizuri nitampitisha mimi mwenyewe. Nyie madogo, njooni huko. Chatani, weka biti. Basi. Dogo. Inatosha.
Ada dance school.
Mbala, kwa kuwa mjomba ni mama ndio ananifanya mimi kama mama yako, si ndio? Kwa hiyo katika madogo wawili hawa na huyu, unataka kuniambia wale wanacheza vizuri kuliko huyu?
Hamna mjomba. Itakuwa labda voenda kwa kaenda kufanya mazoezi. Astaghfirullah lazim. Huyu mimi jana alikuwa kucheza hivi, inakuwa anacheza vibaya vibaya. Shangaa leo tu labda shetani limempanda vibe. Sasa mimi ningecheza vizuri kwa nini mkatae mjomba? Mimi nalomba gani? Mwenyewe naogopa dhambi hapa, ni mkataje. Kusema kweli jana alikuwa anacheza vibaya, shangaa leo tu. Ila sawa.
Mbala, naomba hili lisijirudie tena. Dogo, vizuri sana na umefanikiwa kujiunga na kundi letu.
Hongera sana, na kiukweli unajua kucheza vizuri. Na karibu sana kwenye familia yetu. Mimi naitwa Yu. Mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Kaso.
Oh, Kaso. Karibu.
Asante.
Mti wenye matunda.
Yaani kile kitoto nimekitaka kisije, kimejamulia mambo kimekuja, kinajifanya kishenza, kielewa kisikie. Nimemwambia hauna kipaji cha kudansi. Tulia Sasa nasemaje? Ametangaza bifu na mimi. Ataondoka mwenyewe bila kufukuzwa. Ili kunde kaleta chungu nakwambia hivi tena. Na kibaya zaidi, Yesu anampigia makofi yule mtoto. Mimi nimepambana miaka yote ile. Yesu anipende, aone kipaji changu. Mimi naita china nje huko. Mimi naita wanikubali, wakina China wote wananijua. Nijulikana na wengi. Alafu akuta mtoto siku moja kwa dansi, Yesu anamshobokea.
Huku nanilii Kilima Hewa huku sijawaona, nimepita huku na ni Magamba sijawaona. Sasa hapa nilikuwa nawatafuta angalau hata nyie mniweze kunielekeza njia. Sioni njia kabisa, yani nimekuwa kama vile yani mtu ambaye haoni, kipofu. Naenda hivi sioni, nazurura tu na manguo yangu haya yananilia uganga. Nisaidieni ndugu zangu.
Si mpaka Chatota tumeingia, hatujaiona hiyo njia.